Kinaendelea kuzorota mjini Murang'a licha ya serikali ya kitaifa kupanga kufufua sekta hiyo. Wakulima wa kahawa sasa wametishia kutorejea tena katika kilimo cha kahawa ikiwa serikali haiko tayari kuwapa uhakika wa mapato bora. Eric Matika na mengi zaidi.
Wakulima wa kahawa Murang'a wametishia kutorejea tena katika kilimo cha kahawa ikiwa serikali haiko tayari kuwapa uhakika wa mapato bora. Wakizungumza katika kijiji cha Githima, eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a, wakulima hao wamelalamikia mapato ya chini licha ya ugumu wanaopata katika shughuli zao za kilimo.
Watu wanaambiwa warudi kwa shamba, but when you go there to the farm, there is nothing that the farm is producing.
Kahawa naona BAMBA anachuna, tunachuna kahawa, halafu anaenda anasema ati imenunuliwa na 30 kahawa. Na ukiuliza kwa supermarket kahawa huwezi afford, my friend, kahawa. Na inatoka hapa na hatuna pesa. Hata haijafikisha 100 kwa kilo.
Ephantus Mora, mkulima wa kahawa wa miaka mingi, anasema awali kahawa ilikuwa dhahabu na iliwawezesha kusomesha watoto wao hadi chuo kikuu, tofauti na leo ambapo wakulima wameachwa wakihangaika na madeni yanayotokana na uzalishaji wa kahawa.
Tunalima kahawa, hatuna mshahara ya kutaka, hatuna, malipo inakuwa chini sana. Unakuta watoto wetu sasa hawasomi. Tunalaumu watoto watu wanaingilia mambo ya pombe. Tunaingilia watoto watu wanaingilia mambo ya ulevi na dawa za kulevya. Wakati mwingine sio watoto wanapenda hiyo maneno.
Mwakilishi wa kike wa Murang'a Betty Maina amependekeza upandaji na usambazaji wa aina tofauti ya miche. Wakati huo huo, amewataka wakulima kuacha kung'oa mimea yao ya kahawa, akiitaka serikali kuchukua hatua ili kuokoa wakulima wengi wa zao hilo walio katika lindi la umaskini.
We must have to check at the yield from the production. Is a farmer producing what they are supposed to produce from one bush or one plant? Are they producing? Do we have the right variety and are we producing to our maximum production?
Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua leo amekutana na wakurugenzi na washikadau wa shirika la KTDA katika makao yake rasmi ya Karen, ambapo aliapa kukabiliana na madalali katika sekta ya kahawa na kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo.
Wacha ning'ang'ana na hii watu ya kahawa wiki 3 4, alafu nataka tuchukuane na directors tuende mpaka Iran kutafuta soko. Toke hapo tuende mpaka Pakistan, tuende Uingereza.
Wakulima hao pia wameiomba serikali kukarabati barabara za vijijini katika maeneo ya kahawa ikiwa ni njia mojawapo ya kuwasaidia wakulima hao kurahisisha usafiri, huku wakilalamikia safari ndefu kutoka mashambani hadi kwenye vituo vya kuuzia kahawa yao. Eric Matika, TV47.
Tukiachana na taarifa yake Eric Matika, kwingineko ni kwamba hatimaye miswada minne inayopaniwa